Kabla ya dunia kumtambua kama alama ya washambuliaji hatari wa mchezo wa soka, alikuwa kijana mwembamba aliyekulia Leszno, Poland. Robert Lewandowski akiwa na ndoto ya kuwa mchezaji soka, akiwa na umri wa miaka 16 tu alipoteza baba ambaye alikuwa mhimili mkubwa wa safari yake, Mzee Krzysztof Lewandowski. Enzi za uhai wake, bingwa huyu wa zamani wa judo alikuwa hamasa kubwa kwa Robert Lewandowski. Akabakiwa na mama ambaye ni mchezaji wa mpira wa mikono maarufu kwa jina la volleyball. Kifo cha baba wa Lewandowski ilikuwa ni pigo ambalo lingeweza kukatisha ndoto za Robert, ila sababu michezo ilikuwa kwenye damu yake, ilimuongezea nguvu ya kutimiza malengo yake, sio tu kwa sababu yake, bali kwa heshima ya baba yake ambaye alimuamini mno Robert Lewandowski. Kitu kinachovutia zaidi kwenye stori hii ya mapenzi ya Robert, wakati akipambana kwa nguvu zote, Anna Stachurska, mzaliwa wa Toz, mwanamichezo wa mchezo hatari wa karate, alifanya mazoezi kwa nguvu na umakini bila kuacha wala kuchoka, akitengeneza njia yake tofauti na mabinti wengine wa kawaida. Hatima ikawakutanisha mwanzoni mwa miaka ya 2000, wakati Lewandowski akiwa bado anapambana kuwa mwanasoka, alihudhuria semina ya kimichezo mjini Warsaw. Alikutana na Anna ambaye ana mapenzi na umakini mkubwa na michezo, afya na kujenga mwili. Muunganiko wao ukawa mkamilifu na wa nguvu. Penzi lao halikuanza kwenye umaarufu wala pesa, bali kwa unyenyekevu kutokea chini kabisa ya mizizi ya maisha. Hiki sio kisa cha mapenzi cha Samson na Delila, wala hichi sio kisa cha mapenzi cha Romeo na Juliet. Sio kisa ambacho kitaelezea mishumaa na nyakati nzuri za kupeana maua rozi, bali hichi ni kisa tofauti kabisa kilichojengwa na jasho la kujenga mwili. Ni kuombe kusubscribe kwa sababu naelekea kukupa kisa cha utofauti. Wakati Robert na Anna wakiwa katikati ya umri wa miaka 20, Anna haha kutafuta njia ya kuingia kwenye rada za ligi kubwa. Anna alikuwa anapambania medali za karate. Hawakuanza kimahaba wala hawakuanza kwa maua rozi na mishumaa kwa chakula cha usiku. Walianza kwa mazoezi, jasho na misimamo thabiti ya kutimiza ndoto. Anna aligundua ubinadamu ndani yake Lewandowski, shauku na kujiamini kwake kuwa sio kitu cha kawaida kabisa. Taratibu urafiki ukakua tena kwenye njia ya heshima na matamanio pekee, wakati wakiwa na ufahamu kuwa ni lazima kuteseka kimazoezi, kufeli bila kukata tamaa ili kufikia lengo. Na hapo ndipo Lewandowski akagundua kuwa nguvu na nishati ya Anna anayefikiria kwa haraka zaidi sio kitu cha kawaida pia. Mahusiano ya Robert na Anna Lewandowski nayaona bora sababu yalianza tofauti sana. Kutokana na ratiba zao kuwa ngumu, uhusiano ulijengwa kwa hamasa ya maongezi usiku, kuamshana asubuhi na mapema kufanya mazoezi, wakionyeshana sapoti kwenye ndoto zao. Mwaka 2008 Lewandowski akahamia Lech Poznan. Taratibu akaanza kutambulika kupitia kipaji chake, akiwa bado mbali kuelekea umaarufu alionao hivi sasa. Anna alisimama upande wake kimya na furaha yenye imani kubwa juu yake. Jaribio la kwanza la uhusiano wao ni usajili wa Robert Lewandowski kuelekea Borussia Dortmund mwaka 2010. Uhusiano ukabadilika na kuwa mahusiano ya mbali, japokuwa hawakutetereka kabisa. Wakiwa na msingi imara, waliwasiliana kwa video, barua za kuandikiana kwa mikono na kutembeleana baadhi ya nyakati. Baada ya kudeti kwa miaka mingi, mwaka 2012 Robert alimwomba Anna kuwa mkewe, na mwaka uliofuata wakafunga ndoa kwa sherehe nzuri iliyofanyika Serok, Poland. Anna akiwa rasmi Lewandowski, umoja uliounganishwa na kuendelezwa kwa upendo na mazoezi. Anna hakuwa tu mke wa mwanasoka, akawa pia mwanalishe wake, mwalimu binafsi wa utimamu wa mwili. Anna akatengeneza utambulisho wake pia kwa kuwa mwandishi wa vitabu na mjasiriamali. Kwa pamoja wakaunda timu Lewandowski. Nyuma ya kila goli ambalo Lewandowski alifunga, Anna alihusika, akipangilia vyakula, ratiba ya muda wa kula, akiacha vyakula vya sukari na mafuta, akimsaidia kujenga mwili, kulala kwa kufuata mtiririko wa tiba usingizi na kumsaidia kujenga umakini wa akili pia. Ipo stori inasema kuwa Robert Lewandowski aliondolewa kutoka kuwa beki wa pembeni kuwa mshambuliaji kutokana na urefu wake, jambo ambalo lilimfanya kutokuwa mshambuliaji halisi mpaka pale kocha Jurgen Klopp alipoamua kubashiri naye mazoezini kwa kila goli atakalofunga kwa makadirio ya euro 10 kila siku. Hapo tunapata majibu kuwa Anna alihakikisha hawafilisiki kupitia msaada wa kumtuliza akili na kumfanya kuwa makini zaidi. Kati ya umri wa miaka 28 mpaka 30 na zaidi, Lewandowski alianza kuvunja na kuandika rekodi kwenye ulimwengu wa soka, akishinda ligi ya mabingwa akiwa na miamba ya Ujerumani Bayern Munich na kuwa mchezaji bora wa FIFA. Robert na Anna Lewandowski wamejaliwa watoto wa kike wawili, Clara aliyezaliwa mwaka 2017 na Laura aliyezaliwa mwaka 2020. Licha ya umaarufu, Lewandowski amekuwa akiishi maisha ya siri. Kwa sasa Lewandowski ni mchezaji wa FC Barcelona ya Spain, akiendelea kuandika historia kila kukicha, siri kubwa ikiwa ni upendo kutoka kwa familia yake. Hakika hawa ni zaidi ya kapo, ni alama ya ushirika kwenye nyanja tofauti tofauti kwa uaminifu mkubwa. Maisha yao yanatufunza kuwa huna haja ya kuwa na ufahari wa mali kujenga upendo, badala yake unahitaji uaminifu. Sapoti yako kwa mwenza wako inasaidia kuinua mtu bora zaidi aliyepo ndani yake. Umaarufu bila ya familia ni sawa na bure, na misimamo kwenye mambo mtakayoyapanga kama kapo ni thamani, pia ni alama ya kuwa na mahaba. Kwa maneno machache niseme kuwa Robert na Anna Lewandowski wanatufundisha tafsiri nzuri ya nini maana ya milele. Sio kwa maneno au kupiga kelele ndio kufikia milele, wala kamwe haipatikani milele kwa mganga ndele. Imani, upendo na jitihada sambamba na sare sare, sio kuwa tegemezi bali kutegemeana, kusaidiana na kusonga mbele. Hivi ndivyo hupatikana milele. Wakati Robert akifunga uwanjani, Anna anasubiria muda wake aje kumtunza nyumbani. Ushirikiano wao mbali na vikombe wanavyoshindania uwanjani, kwao kupendana ni jambo la thamani. Nimalize kwa kusema kuwa tupendane. Nikuombe ni subscribe kuonyesha upendo wako, kuikuza chaneli hii, na kwa makala nyingi zaidi za mapenzi ya kweli yenye ushahidi wa watu wanaishi.